Hi everyone, praise Jesus and welcome to our daily encouragement. So today we are looking at the book of Matthew chapter 6 verse 33, and also we are going to be looking at chapter 16 verse 26. Kwa hivyo mimi nitasoma kwa lugha ya Kiswahili na wewe unaweza soma katika lugha yoyote ambayo unaelewa, na karibu. Tunaanza na Mathayo sura ni ya 6 mstari wa 33. Nitasoma: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tunaenda sura ya 16. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 26: kwani utafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa hivyo leo ningependa tuangalie haya maandiko, kwa sababu mara nyingi unapata kwamba maishani mwetu kuna vitu ambavyo tunashinda tumekimbizana navyo ama tunafuatilia, na wakati tunapogonga ukuta ndio tunakuja kugundua kwamba tulikuwa tunafanya makosa na tunamrudia Mungu. Na ningependa tuangalie kwa kifupi tu maandiko yanamaanisha nini wakati yanasema kwamba tukaweze kutafuta ufalme wa mbinguni kabla ya mambo hayo yote, kwa sababu Mungu anaweza kutusidishia, kwa sababu ni Mungu ambaye ameumba kila kitu, hivi vyote vyenye tuko navyo, watu, kila kitu yeye ndiye anajua. Kwa hivyo kuna mambo matatu ambayo yanajitokeza katika haya maandiko, kwamba wakati tunapotafuta ufalme wa mbinguni kwanza, ina maana kwamba jambo la kwanza ni kumpa Mungu kipaumbele maishani mwetu, na tunampa Mungu kipaumbele kwa sehemu zote za maisha yetu. Utapata kwamba sehemu zingine maishani mwetu tunahisi kwamba sisi tumejitosheleza, hatuhitaji Mungu. Na wakati mwingine tunakutana na changamoto, ndio tunafanya nini? Tunakuja kugundua kwamba kumbe hatungeweza kwa uwezo wetu. Kwa hivyo tunafaa tukaweze kumpatia Mungu sehemu kubwa ya maisha yetu, katika mawazo yetu, katika matamanio yetu ya kila siku na katika mahusiano yetu. Mahusiano yetu kazini, mahusiano yetu na marafiki zetu, mahusiano yetu na familia yetu hapo nyumbani. Kwa hivyo hayo mambo yote kwamba tukifanya hivyo tunampendeza Mungu katika shughuli zetu za kila siku. Na jambo la pili ni kwamba tunafaa pia kuiga sifa na hulka zake Mungu maishani mwetu. Unajua kwamba kuiga hulka zake Mungu alituumba sisi wanadamu kwa sababu ya kumpa sifa na kwa sababu ya kumtumikia na pia kuweza kumfurahisha kwa kila jambo ambalo tunafanya. Kwa hivyo wakati tunafanya hayo mambo ambayo yanampendeza, tunamfurahisha Mungu. Na wakati mwingine ukikutana na watu, je, wewe ni mtu ambaye mtu anaweza kukutazama na akaweze kuona kwamba huyu kweli ni mtu wa Mungu, ama huyu ameokoka, ama huyu matendo yake yanadhihirisha kwamba ni mwanake Mungu. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tu nikuulize utafakari kwa hayo mambo ambayo nimekwambia. Je, Mungu ana sehemu gani maishani mwako? Na pili, hulka zako, tabia zako ni zile ambazo zinadhihirisha kwamba Mungu anaishi maishani mwako. Kwa hivyo wewe unajibu ukaweze kutafakari kulingana na uhusiano wako ambao uko nao na Mungu. Na pia kuna jambo lingine pia, wakati tunafanya hivyo tunapata kwamba kumhudumia na pia kumheshimu Mungu inamaanisha kwamba pia tunaweza kumpatia sifa na pia tunampatia nafasi kubwa maishani mwetu, kwa sababu Mungu ametupa vipaji mbalimbali, na hivyo vipaji ni vile ambavyo tunafanya sisi wanadamu, zinatusaidia tukaweze kumshukuru na pia tunaweza kulisifu jina lake. Kwa hivyo siku ya leo ni nini ambacho kimechukua sehemu kubwa maishani mwako? Ni pesa, mali, masomo ama marafiki, kitu chochote? Kwa sababu Biblia pia inasema kwamba Wakati ambapo vitu vingine vinachukua sehemu ya Mungu maishani mwetu, Mungu ni mwenye hasira na pia Mungu ni mwenye wivu, hataweza kukubali. Ndio maana tunapata kwamba wakati mwingine tunapata shida na pia tunapatana na changamoto. Mali inapita, pesa zinapita, marafiki wanapita, lakini Mungu anabaki imara. Mungu habadiliki maishani mwetu milele na hata milele. Kwa hivyo ningependa tu siku ya leo ukaweze kutathmini maisha yako, ukaweze kujiuliza kama kuna kitu ambacho kimechukua nafasi ambayo ni ya Mungu maishani mwako, na ujue kwamba Mungu ni Mungu mwenye huruma na Mungu mwenye ako na msamaha. Ukikuja mbele zake atakusaidia na bado atakukubali, kwa sababu itakufaidi nini ukaweze kupata yale yote ya ulimwengu na ukaweze kupoteza nafsi yako maishani mwako. Natumai kwamba umebarikiwa na Mungu awe nawe.